Wanamazingira wawili katika mtaa wa Kayole wanatafakari namna mto ambao ulifaa kwa faidi mamia ya wakazi wa jiji la Nairobi unavyowanywesha sumu. Licha ya juhudi zao za kuhifadhi kupitia makongamano na michoro yenye jumbe za kuhifadhi mazingira, idadi ya taka za plastiki ndani ya mto huu inawakosesha usingizi.
Tuligundua takataka mingi yenye tunapataga ni plastiki. So tuliona hiyo inachangia pakubwa kwa kudhoofika kwa mazingira yetu, na pia kwa tuseme kama mto mahali tulikuwa tunasafisha, tulikuwa tunapata ina block drainage, unaona? Saa wakati wa mvua unapata hiyo plastiki ilikuwa inaleta shida ya drainage.
Tunafanya graffiti kuhusu plastic pollution, effects zake, vile tunafaa tufanye ndio tuweze kuzipunguza, zisikue tena zinatusumbua tena kwa mtaa.
Ni ukweli wakati kuna sumu kwa maji, ukimwagilia maua maji ambayo iko na sumu itakauka. Sasa hivyo biashara haitakuwa. Kwa hivyo ningeshauri kila mtu yoyote achukue jukumu ya kusafisha mto, ndio kwa njia moja ama nyingine iweze kufaidi kila mtu, kwa sababu mto inatumika hata wacha biashara, pia wanyama wanatumia hiyo mto kunywa maji.
Huwezi pata huo mto unatumika katika.
Kwa mujibu wa shirika la kimazingira la Greenpeace, kuna kibarua kikubwa kwa Wakenya kuirai serikali kusitisha uagizaji wa bidhaa zilizopakiwa kwa karatasi za plastiki kuingia humu nchini, hasa kutoka mataifa yaliyostawi kiuchumi, mengi ambayo hutumia taifa hili kama sehemu ya kutupa taka za plastiki ambazo huelekezwa majini baada ya kutumika.
So itakuwa vibaya sana serikali ya Kenya kubali kupitia kwa Wizara ya Biashara na Viwanda kubali kuwekwa mkataba ambao utafanya Kenya ianze kuleta tena vifaa vya plastiki hapa. Ndio sababu wakati Greenpeace Africa iliposikia ujumbe huo ikaanzisha petition ambayo Wakenya zaidi ya 20,000 wameweka sahihi wakiuliza Wizara ya Biashara na Wizara ya Biashara na Viwanda wasikubali kuleta plastiki ambazo zinatumika kule Amerika hapa Kenya katika ule mkataba ambao wana uzungumzia saa hii wa biashara kati ya Kenya na Amerika.
Juhudi za kuhifadhi mazingira nchini Kenya zimekumbwa na pandashuka sihaba, wakati mwingine waliojitwika jukumu la kuhifadhi mazingira wakilazimika kuandamana kupaza sauti zao.
Hiyo plastiki ikiletwa huku Kenya itaongeza hiyo shida ya plastiki yenye bado tayari zile tayari zenye ziko Kenya bado tumeshindwa ku manage. So kabla waongeze plastiki zingine Kenya, mi naona ni better wajaribu kwanza kudeal na ile situation yenye bado sahii tuko nayo hapa Kenya.
Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.